Naam, asante Fatuma Hassani kunipa kijiti kwenda kudunda dunda viwanjani. Karibu mwanamichezo kufahamu yapi ambayo yamejiri leo katika viwanja mbalimbali vya kimichezo, iwe ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania. Kama kawaida, mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, karibu. Kubwa kitaifa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwaongoza Watanzania na mashabiki wa soka hapa nchini katika dimba la Benjamin Mkapa wakati Taifa Stars itakaposhuka dimbani kuivaa timu ya taifa ya Morocco katika hatua ya robo fainali mashindano ya Chani 2024. Tuungane na mwanamchezo wetu Eden Bahati kwa undani zaidi.
Akitangaza mbele ya waandishi wa habari za michezo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema kuwa waziri mkuu atakuwa mgeni rasmi hapo kesho Stars itakaposhuka dimbani kuivaa Morocco.
Na Mheshimiwa Rais anawashukuru sana waandishi wa habari, anawashukuru sana wasemaji kwa kazi mlioifanya, wahamasishaji. Ndio maana ameamua kumtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu aje kesho kumwakilisha kwenye mechi ya robo fainali. Tutakuwa naye na hatutamwangusha.
Kwa upande wa wakuu wa idara ya habari Simba na Yanga sambamba na mashabiki na wadau wa soka nchini wametumia mkutano huo kuwaita Watanzania kuiunga mkono Taifa Stars na kujitokeza kwa wingi ili kuwapa hamasa wachezaji kwa dakika zote 90 huku wakiwa na imani ya kwenda kufanya vizuri.
Hii ambayo mpaka sasa tumeshaikamata, twende tukaimalizie hii safari vizuri kesho kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mpinzani wetu Morocco, twendeni tukamuoneshe kwamba sisi ni taifa la Tanzania, sisi ni taifa la soka. Inawezekana sana kama kila mtu akitimiza wajibu wake ipasavyo kuelekea kwenye mechi hii.
Pekee ambayo lilibakia kama taifa ni majukwani peke yake, ndio eneo pekee ambalo lilibakia lina simanzi simanzi, lina unyonge unyonge hivi, majukwani peke yake. Sasa hiyo linatuhusu sisi, halimuhusu tena Baka, halimuhusu Jobu, halimuhusu Mzize. Huo unyonge unatuhusu sisi, na hata maneno maneno sisi ndo sababu. Tumekubali wenyewe kusemwa kwa sababu hatuendi kusupport timu yetu. Sasa tukubaliane jamani wa Tanzania, kama tulivyokubaliana kwamba hii tumo, basi kesho tukaionyeshe Afrika na dunia kwa ujumla kwamba Tanzania sio wanyonge kwenye swala la football.
Kuelekea mchezo wa Taifa Stars kesho dhidi ya Morocco, katika uuzaji wa jezi wateja ni wengi, yani uhitaji wa jezi ni mwingi na jezi zipo nyingi na tunauza sana, yani kuelekea mechi ya kesho kati ya Tanzania na Morocco. Kuelekea mechi yetu ya kesho tuna nafasi kubwa ya kushinda kama tukijiandaa vizuri, na naamini tutashinda kwa sababu tunahitaji kulipa kisasi, kwa sababu nakumbuka mechi ya mwisho tulishaifungwa na Morocco.
Hapana, mimi ni Mosa, kesho unakosaje? Kesho ndio Ijumaa kwa Mkapa Benjamini, tuhakikishe tunaja timu tuisapotini.
Mimi ni Eden Bahati na hii ni Channel 10 Michezo.
Nikisalia katika chani, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Suleiman maarufu Morocco na mchezaji Shomari Kapombe wameelezea kukamilika kwa maandalizi yao huku wakiwataka Watanzania kuwaunga mkono kwa kujitokeza na kuishangilia timu ili waweze kufanya vizuri na kutinga nusu fainali.
To be honest, tumeangalia sana Morocco game zao ambazo walikuwa wamecheza. Huwezi kujiandaa kwa mtu ambaye unaenda kumcheza naye kama hujamfuatilia. Mpira uko hivyo, na tulirudi katika uwanja wa mazoezi, ilikuwa ni siku 4-5 hivi, ni ngumu kwetu sisi manake sio, lakini mimi naamini kwa wachezaji ambao tuliokuwa nao, kwa level ya wachezaji ambao tuliokuwa nao, thanks God tuna matured players wamekuwa wameadapt haraka, na tulijaribu kuhakikisha kwamba tunazirekebisha zile kasoro ambazo zilikuwa zinaonekana.
Tayari na mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba tuko katika 100% kuelekea katika mchezo, na tunajua tunaenda kukutana na mpinzani ni mzuri na amefanya vizuri katika grupu lake. Hiyo pia Inatupa sisi morali na changamoto ya kuweza kufanya vizuri zaidi katika mchezo ambao uko mbeleni kwetu, na tunajua kwamba sasa hivi tunaenda kucheza mchezo wa knockout na si mchezo wa group stage.
Namna hivyo, huyo ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Suleimani maarufu Morocco pamoja na mchezaji Shomari Kapombe wakielezea maandalizi yao hapo kesho, ambapo watashuka dimbani kuvaana na timu ya taifa ya Morocco katika hatua ya robo fainali michuano ya Chani 2024. Kwingineko, uongozi wa chuo cha VETA Chang'ombe jijini Dar es Salaam kimejipanga kuunga mkono jitihada za Rais wa Tanzania katika kuongeza hamasa kwa Watanzania kujitokeza kesho katika dimba la Mkapa kuishangilia timu ya taifa itakaposhuka dimbani na Morocco. Akizungumza na waandishi wa habari za michezo, mkuu wa chuo cha VETA Chang'ombe Dar es Salaam, Mhandisi Joseph Mwanda, ambapo ameeleza namna watakavyounga mkono kutokana na uwepo mkubwa wa hamasa kwa wanafunzi kwenda kuishangilia Taifa Stars.
Tumeshawahamasisha, ikiwezekana kesho twende sote kule tukahakikishe tunaipa nguvu timu yetu, timu ya taifa ambayo kwetu kwa ushindi toka ilivyoanza mpaka leo, si tunaamini bado na kesho tutafanya kitu kikubwa kabisa, na hatuna mashaka na wachezaji wetu. Wachezaji wamepikwa, wamenoleka, wako vizuri, kwa sababu tukiwaona wakicheza kwetu sisi tunapata faraja.
Hamasisha kwa vijana wetu, ambapo kesho tutakuwa tuna utaratibu wetu, ambapo vijana kwanza kesho tutawaruhusu watoke mapema kwa ajili ya kwenda kuangalia mechi hiyo, pia kushangilia. Kwa hivyo sisi tunaungana pia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan Mama Samia Suluhu Hassan katika harakati za kufanya mashindano ya Chani yazidi kunoga.
Huko Katavi, timu ya Katavi Tiger imeibuka na ushindi wa goli 4-3 dhidi ya timu ya Kilimani FC na kukabidhiwa ngao ya jamii, ikiwa ni mchezo wa ngao ya jamii. Mechi hiyo imechezwa katika uwanja wa CCM Azimio, halmashauri ya manispaa ya Mpanda, wilaya ya Mpanda, mkoani Katavi. Mwanamchezo wetu Pasco Emmanuel Katona ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mchezo huo wa ngao ya jamii umechezwa katika uwanja wa CCM Azimio, halmashauri ya manispaa ya Mpanda, baina ya timu ya Katavi Tiger FC na Kilimani FC. Baada ya dakika 90 za mtanange huo, timu hizo zote zilishtoka na ushindi wa goli 1-1 na kuamriwa kwenda kwenye mikwaju ya penalti, na timu ya Tiger FC imeibuka na ushindi wa goli 3-2. Nimezungumza na makocha wa timu hizo, walikuwa na haya ya kusema.
Mechi ilikuwa nzuri, mchezo ulikuwa mzuri na wa kuvutia kabisa. Tumecheza vizuri, tumetengeneza nafasi nyingi. Basi mchezo haukuwa kwa upande wetu kwa kimchezo, lakini tunawapongeza wapinzani, wamecheza kwa makosa yetu ambayo tumekosea.
Mchezo kiujumla umeisha dakika 90 na tumefanikisha kuchukua ubingwa wa hisani, na mshukuru Mwenyezi Mungu na wachezaji wangu kwa ujumla, tumepambana na kuweza kutoa kikombe cha hisani.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Katavi, Kenneth Pesambili Simiemba, amesema kuwa tarehe 22 mwezi wa 8 2025 mashindano ya ligi ya mkoa yanatarajia kuanza, huku jumla ya timu 8 ndio zitakazoshiriki mashindano hayo.
Rasmi. Kwa leo ni ufunguzi, kwa maana kutakuwa na ngao ya jamii ambapo timu hizi ndio ambazo zimeonekana kwamba zinafaa kucheza mchezo wa leo. Kwa atakayeshinda mchezo wa leo atapata ngao ya jamii.
Upande wake mgeni rasmi katika mchezo huo wa ngao ya jamii, Bakari Hamza, afisa utamaduni, sanaa na michezo manispaa ya Mpanda, akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mlindoko, amesema
lakini ni taasisi ambayo imekuja inataka kusaka vipaji. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba hata tulimu humu uwanjani inawezekana wapo mahali fulani wanafanya scouting yao.
Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa CCM Azimio, halmashauri ya manispaa Mpanda, wilaya ya Mpanda, ni mwana michezo wako Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.
Asante Emmanuel Katona kutoka Katavi kwa taarifa hiyo. Mgombea udiwani kata ya Nia Njema kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Rajabu Mbaga ameahidi kuendeleza maendeleo ya nyanja mbalimbali ikiwemo michezo, Kutokana na ukweli kuwa kwa sasa ni ajira kubwa kwa vijana, huku akiwataka wakazi na wananchi wa kata ya Nia Njema katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kumuunga mkono Rais Samia. Akizungumza na wanahabari mara tu baada ya kumalizika kwa zoezi la uchukuaji wa fomu, amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa ilani ya chama hicho pamoja na kuahidi kuendelea kuisimamia na kumsaidia rais katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hasa kupitia michezo.
Chama changu kwa ajili ya upembuzi yakinifu uliofanyika mpaka mimi jina langu kurudi na hatimaye kupata ushindi. Lakini pia nawashukuru wagombea wenzangu ambao wameniunga mkono kwa namna moja ama nyingine, ambaye mpaka leo hii niko nao na wamekuja kunisindikiza kwa ajili ya kuja kuchukua fomu ya udiwani wa kata ya Nia Njema. Niwashukuru sana, lakini pia nishukuru tume kwa utaratibu mzuri ambao upo na unafanyika. Imani yangu uchaguzi huu hakutakuwa na minong'ono wala makelele ambayo yanaonekana kwamba kuta hujuma ambayo itakafanyika.
Ongeza sana na tumeona imetupa ushirikiano mkubwa. La pili, tuwaombe wana CCM wote kipindi hiki tunachokwenda kwenye uchaguzi mkuu Oktoba, wana CCM tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura.
Namna hivyo, taarifa hiyo kutoka Bagamoyo ndiyo ambayo inanipelekea utuo upande wa viwanjani kitaifa. Na sasa ni ule wasaa wa viwanjani kimataifa. Kunani huko? Tuungane na msimulizi wetu Eden Bahati.
Michezo medani za kimataifa. Klabu ya soka ya Arsenal nchini Uingereza imefikia makubaliano ya kumsajili kiungo mshambuliaji wa Crystal Palace Eberechi Eze kwa ada inayokadiriwa kufikia kati ya euro milioni 67.5 ikiwa ni pamoja na nyongeza ya malipo ya baadaye. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya nchini Uingereza, Arsenal waliingia haraka katika mazungumzo na Palace baada ya mpango wao wa awali wa Tottenham Hotspur kuingia dosari. Eze ambaye amekuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Palace alionyesha wazi nia yake ya kujiunga na Arsenal, klabu aliyowahi kupitia katika mfumo wa vijana wakati wa utoto wake. Uhamisho huu unakuja wakati Arsenal ikihitaji kuongeza ubunifu katikati ya uwanja kufuatia jeraha la Kai Havertz lililoacha wakihitaji mbadala wa haraka. Eze mwenye uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji na pia kama winga anatazamiwa kuongeza ubunifu na kasi katika kikosi cha Mikel Arteta. Eberechi Eze anatarajiwa kukamilisha vipimo vya afya na kusaini mkataba wake mara baada ya kuhitimisha majukumu yake ya mwisho na Palace katika michuano ya Ulaya. Uhamisho huu unawafanya Arsenal kuendeleza matumizi makubwa msimu huu wa usajili ambapo wametumia zaidi ya euro milioni 200 wakionyesha dhamira yao ya kupambana kwa nguvu katika ligi kuu ya Uingereza na mashindano ya Ulaya. Eden Bahati, Channel 10 Michezo, Kimataifa.
Asante goli kipa wa kisasa Eden Bahati kutupitisha katika medani za kimataifa, na ndivyo ambavyo natamatisha yale yote ya dawati la michezo na burudani kwa leo. Kumbuka tu wewe mtazamaji ni wa thamani zaidi kwetu, lakini pia tunakusii kesho hima hima katika dimba la Benjamin Mkapa kuipa nguvu ama kuipa hamasa vijana wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo watamenyana na timu ya taifa ya Morocco katika mchezo wa robo finali ili tu waweze kufuzu hatua inayofuata. Sina la ziada. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, nikurejeshe kwake Fatuma Hassan aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo. Uwe na usiku mwema.